Yeah, karibu tena kwenye Chimbo Makini, chimbo ambalo tunazileta zote info ambazo unatakiwa uzifahamu na uzijue kwa namna moja ama nyingine ambazo zimekick kutokea ndani ya plus 255 lakini all over the world. Ni aje my G?
Oh yeah. Eh bana, kama kawa sana.
Sema nimependa sana koti lako la suti mzee wangu.
Unaambiwa Tuesday we choose vibes, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuna vibe leo na masuti nini.
Yeah man.
Alafu tunasogeza trending chapter mjini, mambo yanakuwa tu fresh hapo.
Yeah. Bwana, unakumbuka kwamba kulikuwa kuna kesi ya Nandy na yes, ilikuwa imeenda viral sana na vitu kama hivyo.
Na Mwijaku eh? Oh yeah.
Watu walichukulia kama sio issue fulani hivi ambayo yuko serious, lakini kime happen.
Oh yeah. Yeah.
Nini kime happen kwenye trending chapter? Lakini pia moja kati ya story ambayo ina bounce na kick inatembea sana bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinazaliwa sasa hivi kati ya familia ya Rayvanny lakini pia familia ya Kajala Masanja.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Unafahamu Rayvanny pamoja na Paula walikuwaga wapenzi back in the days.
Na Paula. Yeah. Oh yeah.
Sasa kinachoendelea
Upepo kama yani tuseme hali ya hewa imechafuka hivi.
sana sana bwana, moshi mzito unafuka, au sio?
Yeah.
Karibu sana kwenye trending chapter, lakini this time around kuna wanetu ambao wanatupa mashavu sana, washikaji zetu wa Sky Lounge.
Oh yeah. Yeah.
Tuanze tukawasikilize, alafu tuna come up next, au sio?
Oh yeah.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.
Yes, bana, hayo ni mashavu kutoka kwa Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana pande fulani hivi za Nyegezi Kona, Sauti Road, au sio? Tunasema kwamba Malimbe Road, Malimbe Road, au sio?
Aha. Yeah.
Mimi kama balozi nipo hapa. Kitu ambacho naweza nikaongezea hapo, ukifika Sky Lounge Bar and Grill pia kuna free wifi, au sio?
Come on.
Kwa ajili ya kuweza kuperuzi ma internet hapa na pale. Kwa hiyo wanetu wametupa mashavu kama hivyo, lakini pia tunao VOT Studios ambao wanapatikana ndani ya mjengo wa VOT Media HQ hapa hapa pande za Rose Kijiweni, au sio?
Yeah man. Yeah.
Barabara pia ya Malimbe hiyo. Kwa hiyo ukifika hapa pia kunao discount ya 50% kwa ajili ya kurekodi muziki, lakini kupata darasa la muziki. Let's go my man.
Au sio?
Oh yeah.
Nitaongeza kitu hapo kwenye VOT Studio.
Oh yeah.
Unajua juzi nilikuwa nimeingia kwenye darasa hivi napiga kinanda, lakini mwalimu akaniambia, man, unahitaji pia kupata darasa la kuketi, yani jinsi ya kukaa kwenye kinanda ili ukinyonge vizuri.
Yeah. Yeah. Sijui miguu iwe yote imegusa chini.
Miguu imegusa chini nini, akaniambia hakikisha mgongo wako umenyoka na vitu kama hivyo. Of course nilivyokaa nikaona mbona nime relax.
Oh yeah.
Najiona mtu ambaye nimetulia tu pale, hata naweza kutembeza mikono yangu sehemu zote. So ni moja kati ya somo ambalo nalipata pia kupitia VOT Studio.
Oh yeah.
Kuna walimu wazuri sana ambao wanafanya hizo harakati.
Studios.
Bwana Mwijaku, au sio?
Yeah.
Chawa. Yeah, au vipi bwana?
Yeah.
DC wa Instagram kama anavyojiita mwenyewe, kipenzi cha Watanzania.
DC wa Instagram. Oh yeah.
Alikuwa na kesi yake pamoja na Nandy the African Princess.
Yeah.
Unafahamu mwenetu amekuwa ni mtu ambaye anaandika michongo mingi, anafanya harakati nyingi sana.
Oh yeah. Yeah.
Amekuwa ni mtu pia anajichanganya, au sio?
Oh yeah.
Anajichanganya kumaanisha kwamba sio kujichanganya kwamba kujichanganya kiivo kwa ubaya ama kwa nini, ni kwa ajili ya kuhakikisha michongo inaenda, anapata deals na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Alimwandikia Nandy proposal fulani Umenielewa?
Oh yeah. Yeah.
Ikatiki.
Mchongo wa biashara huo.
Yeah, utatuambia pia au sio, ili mtazamaji apate picha. Alafu baadaye ikaonekana kama kwenye malipo wamezingwana hivi.
Oh yeah. Yeah.
Unajua Nandy kama alikuwa analeta wenge kwenye hayo malipo. So baadaye Mwijaku alivyokuja kwenye mitandao ya kijamii iliwahi kutoka hii issue na aliweka sawa kupitia Leo Tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
So baada ya kuizungumza watu wakaona kama mbona kama ni kiki. Lakini bwana, siku ya jana pale Kinondoni, mahakama ya Kinondoni bwana, hukumu imetolewa kuhusiana na hii kesi.
Yeah. Yeah. Unajua, of course Mwijaku alikuwa na ukaribu mzuri sana na Nandy.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho watu waliona labda like hiyo hii ni kiki nini imekuja sasa mjini kwa namna moja ama nyingine, labda kujiboost wote wa boost brand zao na nini. Ndio maana ilikuwa kazi sana kwa watu kuamini moja kwa moja kwamba hakuna maelewano tena kati ya Mwijaku na Nandy.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana watu walidhani ni kiki.
Yeah.
Lakini tukirudi kwa siku ya jana, of course pale kwenye mahakama ya Kinondoni hukumu imeweza kutolewa, au sio?
Oh yeah.
Hiyo ni mahakama ambayo ipo ukweni kwa Nandy by the way, kwa sababu tunajua Nenga anatoka Kinondoni, si ndio?
Yeah.
Sasa baada ya hukumu Nandy ametakiwa kumlipa milioni 20 bwana Mwijaku kwa mkasa mzima ulivyokuwa unaenda, kwa kwenda nje ya makubaliano ya kile ambacho alikiandika kwenye mkataba wakati anaandaa ile proposal ya biashara.
Yeah.
Na ilikuwa ni biashara ya mamilioni by the way. Kwa kama mchongo milioni 60 hivi.
Yeah, yani ilikuwa ni proposal ambayo Mwijaku ameiandika kwa ajili ya Nandy Festival, umenielewa, na hiyo kampuni ilikuja kuwekeza kwa Nandy, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Na wakatoa kiasi cha milioni 60 according to Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Sasa mshikaji alikuwa anapata 10% ikiwa inamaanisha milioni 6, ambapo Nandy alimpa milioni 3, au sio?
Oh yeah. 6. Yeah.
Lakini milioni 3 nyingine kama mieyusho imekuwa mingi, mizunguko imekuwa kibao, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia hiyo haitoshi, Mwijaku pia aliwahi kushiriki kwenye tangazo la Nandy wakati wana ujauzito, yeye kama ni dokta, au sio?
Oh yeah.
Kuna dili ambalo walipata pia kipindi hicho cha ujauzito, so ikaonekana kama ni dokta kuna kitu ambacho alikuwa anakitangaza.
Yeah. Yeah.
Hiyo pia Nandy alimwambia Mwijaku, natakiwa nikupe tu hela ya mafuta.
Ya maji.
Kwa hiyo Mwijaku akasema mimi ni brand ambayo nimeitengeneza zaidi ya miaka 10, so napaswa kuiheshimu brand yangu.
Miaka 10, yeah. Yeah. Kwa hiyo baada ya hukumu sasa jana DC ametoka mahakamani pale, anambia wewe nilipo milioni 20 zangu.
Yeah.
Nilipo milioni 20 zangu. Na kama tunavyomjua DC wa Instagram, hata maisha yake anaya dramatize, anatengeneza short clips anaziweka kule.
Yeah.
Hata ukicheki tu pale nyumbani kwa Mwijaku anapoishi kuna gari zipo, si ndio?
Yeah.
Kuna Alphard, kuna gari nyingine, kuna gari nyingine, si ndio? Lakini jana kwa furaha na vibe alilokuwa nalo akasema hapandi gari, anapanda bodaboda kurudi nyumbani. Ni kitu pia ambacho kilijitokeza jana na kimetembea sana. Kitu ambacho tunajifunza sasa hapo kuhusiana na mwenendo mzima wa swala hili hapa, moja kwa moja kuna kitu kinaitwa awareness pamoja na smartness.
Yeah. Yeah.
Mwijaku ameonyesha jinsi gani yeye ni mkomavu, sio tu kwa maisha ambayo yani hizi drama ambazo anazitengeneza ni kwa namna moja ama nyingine ni kukuza brandi na kutafuta ule ugali, au sio?
Yeah.
Lakini tukija sasa kwenye personality yake yeye as Mwijaku kama father wa familia yake, ni mtu mwingine pia.
Mtu smart sana.
Ni mtu smart sana. Tukija tu Mwijaku labda katika maisha yake ya ofisini na nini, kazi zake anazifanya kwa weledi, ni mtu smart sana.
Yeah.
Kwa alivyoona moja kwa moja kwamba brand yake imetumika, alafu ni issue ya kimkataba ipo wazi, natakiwa nilipwe stahiki hii, lakini nimelipwa hii.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine alikuwa aware kwamba hapa sasa nadhulumiwa nini?
Haki yangu.
Nadhulumiwa haki yangu. Kuna protocol za kufuata pale, kuna vitu vya kufuata ili uweze kuipata haki yako. Moja kwa moja kukimbilia kwenye magomvi ya hapa na pale, sikurushiana maneno na nini. Hata kama walirushiana maneno ni ile katika sasa kabla hajachukua ile reaction ya moja kwa moja au ile hatua ya moja kwa moja ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo kitendo cha kuipeleka kesi mahakamani, kutafuta wanasheria kusimamia mchongo, kwa sababu akiamini kabisa ni stahiki yake binafsi, ndio moja kwa moja imekuja kumletea impact ya kupata milioni 20.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu hapo cha kuondoka nacho. Njia gani unaitumia kudai haki yako? Lakini utulivu pia unahitajika. Smartness pia tunaipata hapo hapo kwa Mwijaku baada sasa ya yani ameonekana ni smart baada ya kweli kushinda. Unajua kuna msemo watu wanasemaga kwamba umesafiri, yani kama chizi amesafiri umbali mrefu afu karudi na nini na makopo. Kwa hiyo Mwijaku asinge wini katika hii swala zima la kesi, tungemwona alikurupuka. Tendo cha kuwini tunaona jinsi gani alivyo smart.
Yeah. Alivyokuwa smart.
Sio chizi alienda kufuata makopo Usagara kutoka Nyegezi, ila ni mtu fulani smart ambao amefuata madini labda Mwadui, madini ya almasi Mwadui katoka Mwanza kayafuata. Ndio hicho ambacho tumekiona hapo. Brand alitengeneza kwa muda wa miaka 10, pia Mwijaku ameilinda brand yake.
Yeah.
Hapo pia kuna kitu cha kuondoka nacho. Watu inabidi tu tunalinda brand zetu kwa namna moja ama nyingine.
Na hapo hapo kabla hujaendelea alizungumza pia kitu ambacho kinaeleza kwa namna gani jamaa amelinda brand yake.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Wakati kesi inaendelea, Nandy pia alitaka wazungumze na kuna mtu ambaye alitumwa, alipewa milioni 3 kwa ajili ya kwenda kumpoza nani?
Yeah. Mwijaku.
Mwijaku, usio bwana.
Oh yeah.
So wakati huo kesi imeshaanza kuzungumzwa, Mwijaku akamwambia man, huu ni nishafanya, yani nishafungua kesi, tufuate tu nini?
Tufuate sheria, yeah. Sheria.
Tufuate sheria. Milioni 3 haiwezi kanunua brand yangu.
Oh yeah. Kwa hiyo jinsi gani jamaa anakuja kutufundisha hapa brandi. Unajua mzee baba, brandi ni kitu fulani watu wanakionaga kama cha mchezo mchezo kutokana na awareness ambayo ipo kwenye jamii.
Yeah, sure.
Lakini mtu kama DC wa Instagram, mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwa Watanzania this time around, anavyofanya vitu kama hivi, watu pia wanavichukua wanaondoka navyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanangu, tujifunze kulinda brand zetu kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Mtu asishushe utu wako kwa pesa kidogo. Hapo hapo tunaondoka na kitu kwamba sheria haina kona kona.
Sheria ni msumeno.
Sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Haijalishi kama kweli hujaenda kwa mujibu wa kisheria utawajibishwa.
Yeah. Inakunyosha.
Imemnyosha Nandy sasa kwa namna moja ama nyingine hapo. Angemaliza tu ile 10% ya Mwijaku asingekumbana na haya yote. Kitendo cha kuchukulia poa vitu na nini, sheria haina kona kona, inanyooka tu pale, mwamba akapewa kitu chake. Lakini pia watu maarufu pamoja na wasanii wanabidi kuwa makini sana linapokuja swala zima la kisheria.
Au sio?
Unajua watu labda waga hawaelewi maana ya mkataba ni nini, au sio?
Yeah.
Makubaliano ya baina, yani makubaliano ya pande zote mbili. Yaani mkataba kwanza unavyoanza tu kwenye introduction, akili timamu waga inahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Unafanya haya maamuzi ukiwa na akili zako timamu.
Timamu.
Sasa kwa namna moja nyingine, Nandy ya kufuata nini? Kufuata makubaliano na mkataba.
Makubaliano ambayo yaliandikwa kwenye mkataba wao.
Kwa hiyo iwe somo kwa wasanii wengine, kwa sababu wasanii pia ndo wanakutana na deals kubwa, endorsements kubwa. Usikurupuke tu kwamba hii ni deal sijui nini nini pasipo kuelewa nini mkataba. Hata mtu tu wa mtaani ambaye unaenda kupanga, baba mwenye nyumba akakuletea au mama mwenye nyumba akakuletea mkataba, man, kaa soma vizuri, yani tafakari kabisa kwamba yes, nakwenda kusaini kitu fulani kwa makubaliano haya na haya na haya, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo watu maarufu, wasanii, jamii kiujumla, tujifunze kuzingatia sana masuala mazima ya kisheria, kwa sababu waga yanaga mbambamba, mzee wangu.
Yeah, man.
Yeah.
Bwana, vitu ambavyo nimetoka navyo hapo ni kwamba tuwe smart kwenye hasa kwenye kulinda brand zetu, watu wasichukulie poa brand zetu, au sio?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Lakini pia tuwe na uelewa na ya mambo ya mikataba. Yes.
That's nice, man.
Yeah, man. So hivyo, lakini pia au Mwijaku aliulizwa iwapo kama Nandy atashindwa kumlipa atafanyaje, akasema sheria iko wazi kwamba mimi mali zake zitashikwa, mimi nitazipiga mnada.
Yeah. Afu kwa hiyo yeye mwenyewe atazipiga mnani. Kwa hiyo madalali wanakosa dili pale.
Yeye mwenyewe anasema mwenyewe pale, nauza mali zake, nazipata milioni 20 zangu, mimi napita hivi. Lakini pia na usumbufu wa kesi, gharama za usumbufu wa kesi Nandy pia atatakiwa alipia, au sio?
Yeah. Yeah, inabidi amlipe yule mwanasheria, lakini zile go and return za hapa na pale inabidi pia aweze kumfidia Mwijaku kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah.
Ni mambo fulani unnecessary sana ambayo yani yanamkosti zaidi, yani haikupaswa afikie huku, lakini kwa kutokufuata sheria, kuchukulia vitu poa, imemkosti by the way.
Au sio? Ya mwisho wa siku anakukosti yani. Yeah. Yeah, man. Yes. Okay, bwana, usisahau kwamba tuko na Sky Lounge, lakini pia tuko na washikaji zetu kutokea VOT Studio, au sio?
Yeah.
On to the next one.
Yeah.
Moja kati ya yeah.
Sorry kidogo kabla hujaendelea mbele, lakini pia niweze kutoa mashavu kwa wanetu wa Malimbe ambao kwa namna moja ama nyingine tunawaona engagements zao kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Yeah. Wanetu.
By the way, tunapatikana Instagram @VOT_media, Facebook tunapatikana @VOTmediaTZ, mjini Twitter pale ni VOT_media by the way.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wale wote ambao tunakuja kule, tunakuja pia YouTube ya VOT Media, tumesubscribe, lakini tuna engage kwa kulike na kucomment.
Yeah.
Mashavu yaende kwenu. Nimeanza na wanetu wa Malimbe, lakini na wale wote ambao wanafanya hivyo pia I salute.
Au sio?
Yeah man.
Yeah, bwana, hapo hapo umeigusia Malimbe, washikaji zetu pia wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino pale.
Yeah.
Kuna wanetu pia ambao wanatusupport, au sio?
Oh yeah.
Yeah man, so big time pia kwenu. On to the next one.
Yeah.
Yeah. Bwana, issue ambayo inatembea sasa hivi ni kuhusiana na familia ya Rayvanny.
Vivan Boy Mwakyusa.
Yeah man, lakini pia yeah, lakini pia familia ya Kajala, au sio?
Oh yeah.
Tunamtaja Kajala kwa sababu ni mama wa mtoto wa Paula. Paula na Rayvanny walikuwa kwenye mahusiano, so kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bwana noma.
Rayvanny. Oh yeah.
Msimu wa tatu, amini episode number 3 kupitia reality show ya Paula pamoja na Kajala ambayo inaruka kupitia Zamaradi TV bwana, imetoka, au sio bwana?
Yeah. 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 Oh yeah. Yeah.
So kuna Rayvanny kaonekana mle ndani, au sio? Kitu ambacho kimekuja kuchafua hali ya hewa, umeelewa?
Yeah. Hali ya hewa. Yeah.
Sasa baada ya hiyo episode kutoka, Fahyvanny akaandika kwamba kwa nini mnatumia brandi ya mume wangu? Sasa hivi Paula una mumeo bwana, una mtu wako ambao unampenda.
Yeah. Una mtu wako, yeah. Kwa nini usimtumie yule?
Kwa nini usimtumie yule? Kwa nini uje umtumie Ray kwenye hiyo issue?
Eh.
Sio, umeelewa?
Oh yeah.
So tusiletiane mazoea kwenye issue za kifamilia na vitu kama hivyo, na nifahamu vizuri.
Oh yeah. Naam.
So Paula akaja akajibu, umenielewa vizuri?
Yeah.
Paula akaja akajibu akazungumza kwamba akamwita Rayvanny ni shangazi, umenielewa vizuri? So angekaa na mumeo amuulize alikuja kushuti lini hiyo issue, na akasema kwamba wameshuti March 2023.
23. Yeah.
So ilikuwa tu ni wakati fulani ambao wakati huo Rayvanny yuko na nani?
Na wamesharudiana tena na Rayvanny.
Wamesharudiana pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo akamwambia kabisa, mumeo tulikuwa tuna share, lakini mimi nimekuachia kwa sababu nimestaki mambo ya kufanyaje, ya kuchanganywa na vitu kama hivyo.
Yeah.
So maneno ni mengi sana, umenielewa?
Oh yeah.
Hapo kati tena ikaja vita ya Rayvanny pamoja na nani? Na Paula.
Oh yeah.
Rayvanny kamwambia mke wangu kashasema usitumie brand, so natakiwa usikilize hiyo agizo kutoka kwa nani? Kwa mke wangu. Huku na huku maneno yakawa mengi.
Sawa sawa.
Paula akaanza kumzingua nani? Rayvanny.
Yeah.
Akamwambia usitumie vipi brand yako, kwani tulikulazimisha kuja? End of the day akamwambia unajua kwa nini tuliachana? Kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, lakini pointi kubwa ni kwamba Paula amelalamika pia kwamba toka atolee usichana wake, labda tutumie hivyo, na Rayvanny amekuwa ni anajilaumu sana, anajilaumu sana yeye na Rayvanny.
Yani mambo yalikuwa ni mengi. Yeah. Oh yeah. Yeah. Na Vanny Boy mtu anayesakamwa. Kwanza anajilaumu ana mgogoro wake yeye kama yeye. Yeah.
Kwa hiyo ana mind sana kwamba ameonekana mtoto mbaya, mtoto malaya, unajua.
Yeah, kwenye jamii. Yani
So kama ana mind hivi, ana personal conflict ndani yake, na so mambo yamekuwa ni mengi, unajua.
oh yeah.
Watu wengi pia wamehusishwa pale mpaka amekuja kaka mkubwa ambaye anaheshimiwa japo hajatajwa ni nani.
Yeah. Bana, issue hii ya Rayvanny, Fahyvanny pamoja na Paula, sababu kubwa ni reality show ya Zamaradi TV, sio?
Yeah.
Ujue Watanzania sasa hivi yani hii globalization inatuchukua sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa wabongo inabidi pia tujifunze. Wenzetu haya mambo ya podcast sijui nini yalikuwa, yani yali exist before sisi. Wanaendeshaje? Mbona zizukagi issue kama hizi? Mimi nachoamini kwamba ile reality show inavyofanyika tunaona pale nani, yani tuseme watu wana practice issues za kimedia zaidi pale.
Yeah.
Lakini Kajala ukija kumwangalia yeye na background yake, sidhani kama na hiyo taaluma ya nini ya masuala mazima ya media. The same applied hata kwa huyo Paula, au sio? Sasa hicho ndo kinakuja kuzalisha haya mengine yote. Kwa nini? Kama kweli una taaluma hiyo au utatengeneza timu, tunaamini hata kama kweli unaweza ukawa una talent au hujabobea kwenye taaluma wala experience, ila kuna watu wapo. Tengeneza timu ikuandalie content, nenda pale kakae, tulia, air out content yako, haya mengine yasingejitokeza. Lakini pia sasa mimi nakujaga kuchukizwa na kitu kimoja. Mtu anaona kabisa labda kwa mfano Rayvanny amechukizwa na yeye brand yake kuhusishwa kwenye hiyo reality show kwa namna moja ama nyingine, sio matakwa yake binafsi yeye kama Vanny Boy.
Yeah.
Sheria ziko wazi. Kwa nini ukimbilie Insta story uanze sijui kurusha maneno hapa na pale?
Yeah.
Fuata sheria kama Mwijaku uone kama sheria inaweza kukuacha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sasa pia haya majibizano tunaweza tukamtafuta mchawi ni nani, au sio? Kosa lipo kwa nani? Mimi naona wote wanazingua. Sio Rayvanny, sio Paula, sio Feima, sio nani au yoyote yule ambaye amejiinvolve kwenye huo msala, wanazingua.
Sure. Yeah.
Wasanii wetu inabidi wabadilike. Hata jana tuliongea, wanavipa airtime vitu fulani hivi ambavyo out kabisa hata na kitu ambacho wanakipractice, ambacho ndo kazi yao.
Yeah. Yeah, sure.
Hivi kwa nini hii airtime hii hapa sisi tusingekuwa tuna discuss labda kazi ambazo Rayvanny ameziandaa studio, alafu ndo akaziweka Insta story pale na mpango huu na huu na huu? Ingekuwa ni issue nzuri sana.
Au hiyo reality show ingeelezea career za watu. Kuna vitu vingi sana vya kutuonesha kwenye haya mambo ambayo wanayafanya kuliko kuyapa airtime mambo ambayo nje kabisa ya kitu ambacho wanakifanya. Impact yake ndio hivyo. Utaandaa show, watu hawatajaa, wameshakuzoea hata sasa. Kwa mfano kwenye Insta story zao zile wanatukanana mle, wanadhalilishana mle ndani.
Yeah. Lakini before ja move hapo, naona kama nature hivi ya game la Bongo nataka wasanii wawe hivyo. Hiyo unaizungumza vipi?
So hiyo naizungumza ni kwamba wasanii wenyewe ndio wanaozingua bado.
Kwa hiyo kuna haja ya kubadilika.
Yeah. Kuna haja kubwa sana
Kuna haja ya kubadilisha mindset ya hii game, si ndio maana yake unamaanisha hivyo?
kabisa, kwa sababu ukiangalia background ya muziki wa Bongo Flava, kwa mfano zamani kulikuwa kuna kundi linaitwa Kikosi cha Mzinga, kikiwa kinaongozwa na brother kutoka Kinondoni pale Kalapina, alikuwa na gang yake kubwa sana nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo msanii artist alikuwa akitoka mikoani akitua pale. Kwanza kuna ngoma ilikuwa inaitwa Usije Mjini, unajua? Yaani kuna vitu fulani mtu anakutambisha, wewe mimi ndo mwana Dar es Salaam, yani wewe unakujaje?
Yeah.
Yaani ukiandaa show kundi fulani litakuja litakuvamia, yani liharibu show yako. Yaani ndo ilikuwaga game inaenda kwa mwenendo huo, mageng gang na nini. Watu waka practice, waka practice, waka create awareness, watu wakabadilika, au sio? Imekuja sasa huu ulimwengu wa social media huu. Social media ni nzuri sana tukizitumia kwa kujibrand, kuonesha kazi zetu kama wenzetu wanavyofanya, au sio? Lakini sasa kibongobongo kiki ilikuja, kwanza ilianzaga skendo, ikaja ikazaliwa kiki. Kiki ndio imekuja kutengeneza haya yote. Miaka mitatu nyuma mambo kama haya yalikuwa yakijitokeza, unaweza kaambiwa labda walikaa chini wakayapanga, au sio?
Yeah.
Lakini kwa mwenendo wa vitu sasa hivi tena kiki kama tunaziua, ila yanaibuka maisha binafsi yanahusianishwa kwenye tasnia, au sio?
Maisha binafsi, mambo personal yanakuja kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Sababu mimi naamini wale followers milioni 8 pale Instagram ya Rayvanny ni kwa ajili ya kazi yake ya muziki, sio majibizano yake yeye na nani na Paula.
Yeah.
Sasa unapokuja kuutumia tena huo mtandao kwa ajili ya kumjibu Paula tena kwa matusi na Paula na kutukana kwa namna moja ama nyingine, kwanza unaua brand yako, ndo tunakupima hata uwezo wako wa akili na fikra ikoje. Kwa hiyo hapa kuna kitu yani wasanii inabidi wabadilike kwa namna moja ama nyingine, tusijidharaulishe protocol. Yani tuseme nini? Yani haya yote ambayo yanatokea, namna ya kuyasolve ipo wazi kabisa. Mtu ametumia brand yako, nenda fuata wanasheria, wasimamie kisheria, upate strike yako.
Yeah.
Big shout out kwa Mwijaku by the way, DC wa Instagram alifuata sheria, ametoa somo kubwa sana yani.
Ametoa somo kubwa sana.
Kikweli hata Vanny Boy so, au tulivyokuwa tunazungumzia ile issue ya kusema kwamba Marioo aliiba wimbo, afu mtu anakuambia amemwachia Mungu. Kuna vitu vingine tunamwachia Mwenyezi Mungu ambavyo ni vya kwetu sisi wenyewe.
Au sio? Okay.
Mungu tumwachie atupe pumzi na uhai, atujalie afya njema, au sio?
Yeah, man.
Alafu tutumie akili zetu sasa vizuri kuweza kuyasolve haya mengine kwa utashi pia ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kutujalia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Au sio?
Yeah, wamezingua.
Yeah, bwana, according to Maushap wote wamezingua, unajua.
Yeah.
So hivyo vitu viko wazi. Tuliona pia, nitakupa mfano pia, tuliona kitu ambacho kilitokea kwa Tanasha Donna pamoja na Tommy Flavour.
Oh yeah. Na Tommy Flavour. Yeah.
Ni ngoma ambayo wameimba wote, wameiandika, location wakaenda kushuti wote, lakini ngoma ilivyotoka inaonekana Tanasha hakupenda video ilivyofanyaje, ilivyoshutiwa na nini na vitu kama hivyo, akaambia hii sio quality ambayo na expect.
Yeah. Wote. Yeah. Yeah. Hivyo. Oh yeah. Nilikuwa na expect.
So hapa kama mnadidimiza nini brand yangu, naomba ishusheni hiyo ngoma.
Yeah. Oh yeah.
Watu wakabisha. Tanasha akafuata sheria, ngoma imefanyaje?
Oh yeah.
Ikashushwa, yeah, ikalimwa.
Ikalimwa. Kisemo cha mwanangu Comic Cliff.
So ikalimwa.
Mzigo ukalimwa pale.
The issue sio kwamba Rayvanny alikuja mwenyewe.
Oh yeah.
According to Paula, mmoja kati ya posti yake amesema kwamba hakuna mtu aliyekulazimisha kuja wapi?
Yeah.
Kuja kule, walikuleta mashemeji zako tena usiku wa manane na ukakubali nini?
Yeah. Good.
Kushoot.
Yeah.
Lakini the issue ambapo unavyoitoa show, pia hata watu wanarusha show pia wanahusika na hiyo team, itakiwa pia wamconsult kwamba tunaiweka, si umenielewa vizuri?
Yeah. Oh yeah.
So
Kwanza mimi naamini waga kuna ku preview.
yeah, mna preview na nini na vitu kama hivyo, umenielewa vizuri hivyo.
Alafu ndo yeah.
So hivyo it is what it is, lakini kama sheria zikifuatwa inaweza akaa tukakuta pia NANDY na Mwijaku hapa ndani.
Kwa sababu zamani ulikuwa wapiga picha akikupiga picha mzee baba, subiria siku itakapoenda kusafishwa yani.
Yeah.
Analog hiyo.
Yeah.
Lakini ilivyokuja digital hizi, Mtu anakupiga picha, unarudi kwa mpiga picha, unaiangalia, inaridhisha. Ah, hii mwanangu hapa niliweka pose vibaya, ndio hicho ambacho ulikuwa unakielezea.
Inazingua. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kama Rayvanny alitoroka akaenda na nini, mwisho wa siku leo ndo tunaenda kurusha kipindi.
Yeah. Upaswe ni kuirusha.
Rayvanny, hebu njoo uone tu preview, labda ukuweka pose yule ni brand yake, anatakiwa aonekane nadhifu ili watu waendelee kumheshimu zaidi na ionekane kweli game inamlipa.
Eh. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo itakiwa wamconsult, wamuite, afu wafanye mambo.
Au ndio reality show.
Haya, reality show exactly, sawa. Mnaonesha uhalisia.
Eh.
Kwa nini sasa mnaanza tena kurushiana maneno?
Yeah.
Kwa hiyo
Okay, bwana, it is what it is. Tuandikie kwenye comment yako, lakini ni vitu vingi ambavyo tumejifunza, au sio?
yeah.
Awareness, kuheshimu brand za watu, au sio?
Yeah.
Yes, lakini nikwambie tu kwamba leo ni Tuesday. Tuesday we choose a vibe always.
Oh yeah.
Sisi tunachaguaga tu vibe, na vibe leo tunaitengeneza kipande fulani hivi cha Sky.
Amini kwamba si ndio?
Unajua tukitoka hapa tumechoka nini, tunahitaji tupate sehemu fulani ambayo imetulia, tupate moja mbili tatu, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuna discuss michongo fulani, lakini huku tunaitazama trending chapter pale pale Sky, man.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, ukiwa pale Sky kwa sababu kuna free wifi, kwa hiyo unaweza kweli ukaperuzi kwenye internet, ukaingia pale YouTube channel ya VOT Media, mamichongo kibao sana yako pale.
Yeah. Yeah.
Lakini vibe linaanzia studio mzee wangu.
Yeah, man.
Kwa sababu vibes, kwa mfano kama ukienda Sky Lounge pale muziki unapigwa.
Yeah.
Ila huo muziki kuna jiko lipo ambalo linauzalisha, au sio?
Mm. Yeah, man.
Muziki unapikwa, au sio?
Yeah, yeah.
VOT Studio wanetu wapo hapa kwa punguzo la 50% kwa ajili ya kukutayarishia muziki ambao ni wa viwango vya kimataifa, kwa sababu studio ukifika hapa, kwanza studio tu yenyewe, yani msanii unaweza ukaja hapa hujui kuimba, ila kitendo cha kuingia tu VOT Studio wewe unajua kutokana na mazingira yatakavyokuwepo na utakavyopokelewa na maproducers wa hapa, ni maprofessional kabisa.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa namna moja ama nyingine wanatoa na elimu ya muziki, kwa kuna darasa la muziki kwa punguzo la 50% mzee wangu, tunakulipia wenyewe.
Au sio? Come on, man. 50% discount, man.
Yeah.
Yaani 50 wanakulipia wao.
Oh yeah.
50% unalipa wewe. Mfano, labda jamaa wanarekodi kwa 100,000, 50,000 yote wanakulipia.
Yeah. Wanakulipia.
Alafu wewe mwenyewe unalipa.
Alafu tunakuachia na muziki wako yani.
Utapata wapi sasa hiyo ofa? Asante sana kwa kuendelea kuitazama Trending Chapter, au sio? Big mashavu mengi sana, au sio?
Yeah.
Yaende kwa mwenetu Comic Cliff Beyond this short, anafanya sisi tuonekane hivi kwa unyamwezi kabisa.
Cliff Mashoti. Yeah.
Big shout out kwako brother, au sio?
Oh yeah.
Mimi naitwa Allen Sniper va Instagram, Facebook na Twitter. Niko na my brother.
Bana, mimi ni Mausha Purasta underscore 255, Mausha Purasta underscore 255, kitaa fulani hivi cha Instagram, Mastol Mob sana napatikana kule.
Chee.
Njooni wanangu, njooni.
Au sio? Yes, bwana, we out mpaka next time.
Bye bye.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755864475 au simu namba 0786652514. Yazidi Hardware, experience more.